Maliza chuo, nimesha graduate, sina cha kufanya, maana jila mizinguo, alafu sina mtaji. Unayemwona msaada yeye anakuona mzigo, hivyo kisha litambua, inabidi kujikataa. Unawaza cha kufanya, yani unakuna ubongo, ila kila unalowaza mahesabu yanakataa. Inabidi ujitegemee, yani ujihudumie, na uwe na familia nayo ikutegemee, yani uihudumie, bila we hawawezi kula. Mambo yanachanganya hadi nywele inasimama, na nyumbani wamekaa watu wanakutazama, wanaamini kuwa wewe ndo utaokoa jahazi, hawajui kuwa wewe huna A wala Z. Umemaliza degree unaambiwa uende VETA ujue kupika keki ndo utoboe maisha. Maisha baada ya chuo, maisha baada ya chuo, maisha baada ya chuo, maisha baada ya chuo kikuu, maisha baada ya chuo, maisha baada ya chuo, maisha baada ya chuo, maisha baada ya chuo kikuu. Yeah. Kila siku asubuhi ninatuliza akili nawaza nifanye nini, maana nina degree lakini kupata kazi yani ndiyo kazi, yani hadi uwe chawa, yani hadi connection. Nilikuwa na kipaji lakini nikakiua baada ya kuambiwa na wazazi nazengua, maana hata shuleni walimu walinichapa eti ninapata wapi muda wa kuchezea. Waliamini nikisoma ndio nitafanikiwa, tayari nimeshasoma bado sijafanikiwa. Waliamini nikisoma ndio nitaajiriwa, wanahisi kuajiriwa ndiyo kufanikiwa. Wakaua ndoto zangu, malengo yangu, leo niko peke yangu, napambana na hali yangu. Nimemaliza degree naambiwa nende VETA nijue kupika keki ndo nitoboe maisha. Maisha baada ya chuo, maisha baada ya chuo,